Umepause. Jamani. Jua kali.
Msimu wake huo.
Unajua hata na vimaji vya baridi hapo.
Ah, mimi sina hata kiu. Kama una kiu kachukua.
Ah, na uvivu ndani hata siwezi kuingia nilivyokuja kwa uzito hapo.
Ndio maana unakuwa kibonge uvivu. Unajua mwili usipoutumikisha, ukirelax kwanza unakufa. Yaani unajua kufa sio kufa eti kuzikwa. Yaani hata ukiwa hata wale wafanyakazi wanakaa sana ofisini, kitendo cha kukaa sana kwenye kiti, unakuta kiuno kinaharibika, unakuta miguu.
Sasa watu wanakaa sana, mi movement inapiga na ina maana kuwa natembea nafanyaje?
Alafu ndo wanawake wengi wavivu wanahisigi kupika ni mazoezi, lakini mazoezi sio kupika, sio mazoezi, sio kunini. Mazoezi ni kitu kingine tofauti.
Taanzaga.
Kufanya kazi sio mazoezi. Ndio maana mtu anayefanya mazoezi huwezi kusikia eti wewe unaumwa kwa sababu unafanya mazoezi. Hapana, ila mtu anayefanya kazi anaweza akaumwa kwa sababu ya kazi ngumu.
Mbona wale ambao wanafanya mazoezi kwa muda mrefu baadaye wanakuwa wanapata
Sasa wale ni kwa sababu wanafanya mazoezi muda mrefu, unakuta misuli imekaza sana, afu unafikia umri ambao huwezi tena kufanya mazoezi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili unaukatisha ghafla mazoezi wakati ulishazoea mazoezi. Ndio maana unakuta vitu mirija mingine ilikuwa imekatika kipindi unafanya mazoezi, kwa baadaye unakuta umezeeka vitu vina nani. Lakini sasa hiyo ni issue ya uzee, mpaka ufike uzeeni. Lakini kama hujafika uzeeni unaweza ukawa unaishi tu vizuri. Alafu sio vitu vya kuviangalia sana, sababu kuna mazoezi ya aina nyingi. Hayo mazoezi ya kufanya mtu stroke, labda ile ya kunyanyua weight. Sawa, yale ndo anafanya mtu uwe na stroke, upate kiharusi ukiwa mzee.
stroke? Baby, mimi nimekuja na habari moto moto. Nimekuja kukuambia mapema tarehe 20 mwezi wa pili, shoga yangu anamtoa mwanaye 40, maana mwezi ushapita. Kwa hiyo anamfanyia shughuli mchana maulidi, usiku kumbini. Nakwambia kabisa hiyo hela sare sare hizi mbili, usije kuniambia oh, sijakwambia mapema. Ah, nimekwambia mapema ndo kwanza mwezi unaanza hivyo wa pili mpaka tarehe 20 naona hiyo hela utakuwa ushapata.
Unajua wenzetu wanapata wanawake wenye akili, sisi tunapata wanawake wazuri.
Yaani inahusiana na nini? Yani kwa mfano
Kwa sababu ungekuwa na akili, ningeangalia kigezo cha akili, kumbe ningetakiwa nisikuoe. Ila kwa sababu nimeangalia uzuri, sijaangalia akili, ndio maana nimekuoa. Kwa sababu ndio maana unaongea mauzauza kama haya.
mauzauza wapi wakati mtu shoga yangu kabisa, yani mdugu wangu BFF ana shughuli, mimi nikose kwenda kweli? Mimi wakukosa sare nilivyojilambwisa huko wakukosa sare mimi utakuwa hujatendea haki mume wangu kwa kweli, kwa kukosa sare uongo. Fanya ufanya shoga yangu
Hiyo shughuli ya nani? Shoga yako anafanya nini?
anamtoa mwanaye, amejifungua mtoto, kwa mimi nikose sare kabisa? Sio kweli kwa kweli. Kitambaa 30,000, kijora 15,000. Kwa hiyo changamka. Ikifika tarehe hiyo mimi sitaki maelezo. Kuniuzi bure. Hata kidogo kidogo anapokea 5,000 unampa mpaka ifike tarehe 20, ni sisi tukose hiyo shilingi 45,000 kwa sare mbili.
Hivi wewe wakati unapenda hizo mambo za shughuli sijui nini, hivi unaangaliaga maisha yetu? Au wewe tu ni kwamba umezaliwa tu kuwa subiri nikwambie, usijifanye unaongea papa papa papa, sikia. Mimi sio mwanamke mwenzio. Unaongea na mwanaume hapa. Sijui umeelewa? Alafu mimi ndo niliyekutongoza. Kwa hiyo unatakiwa utulie kwa sababu nilikutuliza kwanza kutongoza mpaka ukanikubalia, na hapa inatakiwa utulie vile vile. Usinipande pande kichwani ovyo ovyo, sawa? Unaangalia maisha yetu kipindi unawaza hizo shughuli zako.
Kwani kila siku.
Hata kama sio kila siku. Hivi unafikiria shughuli zina faida gani? Alafu shughuli yenyewe ya mtoto. Hivi mtoto kazaliwa, anatakiwa afanyiwe vitu vya msingi. Nyinyi mnataka kwenda kumwagia lazi, kumvaa vijola, mkamchezee uchi mtoto, baadaye mtoto hata hajakuwa vizuri ana left group. Nyinyi ndio mnawasababisha nyinyi. Mtoto na masuala ya kumvalia dela wapi na wapi? Mtoto asipovaliwa dela, watu wasipofanya shughuli mtoto awe.
Sasa faida ya mimi kwenda kwenye shughuli za watu na mimi napokuwa na shughuli yangu, wao wanakuja kama ninavyoenda na wao ndivyo wanavyokuja. Kama mimi nimeenda kuwapelekea hela na wao wakija wananiletea hela. Wewe hutaki hela?
Kwa mtoto gani tuliokuwa naye? Wewe una gani kama mimi na kizazi?
Hayo sio mambo ya kuongea kama hiyo.
Sio mambo ya kuongea vipi nakwambia? Labda sisi wagumba.
Sio Kweli bana, muda tu bado.
Sio kweli sisi tuna watoto?
Kuna mtu kapata mtoto miaka 40 sembuse sisi tu hapa.
Tuna mtoto. Sikia wewe nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ngoja nikwambie kitu. Sawa? Mimi kwanza ujinga huo sina. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sijawahi kufanyiwa mambo hayo. Mimi nimezaliwa, maisha yangu mimi, shughuli yangu niliyofanywa mimi ni kutoka suna tu. Maswala sio ya kibeseni, sio watu wamevaa vijola wananichezea chezea mimi mbele yangu, mimi sina hayo mambo. Sina kabisa hayo mambo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama unaweza kupambania jambo lako mwenyewe, mimi nisikuzuii. Pambania, nenda kafanya shughuli zako, nunua kijola chako, utajua wewe pa kupata.
Sasa mimi hela nipate wapi?
Mimi sina mambo hayo. Kodi tu sometimes inatusumbua hapa. Wewe una leo 45,000.
Lakini mbona unapata? Wewe hujataka tu kunitafutia.
Sio sijataka kukutafutia. Mimi sipo kwa niaba ya kutafuta vitu visivyokuwa na msingi.
Sasa mume wangu, mimi sina starehe aina yoyote. Siendi baa, siendi wapi, siendi wapi, sizururi. Mimi ikitokea shughuli kama hivyo ndo furaha yangu, ndo starehe yangu, ndo mtoko wangu. Wewe ukiniambia hivyo ndo nitakuwa nini sasa?
Ngoja nikwambie kitu. Sina hela za kuchezea. Sina maisha ya kushow off. Maisha yangu magumu ya kutafuta kidogo. Hiyo 40,000 na ngapi unaisema hiyo ni unga wa mwezi mzima. Sisi tuko wawili tunanunua mfuko wa unga tunakula na dagaa hapo. Wewe nikanunue kijola. Ikitoka hiyo inaingia shughuli nyingine. Ikitoka hiyo mara huyu mtu kapata mimba shughuli, mara kafanya.
Kwani kila siku
Sitaki eka eka hizo. Na kwanza sikia, kwenye hivyo vikundi vyako vya kijingajinga sitaki mimi. Kama nimekuoa au watu wote wamejuana kupitia mimi. Ulivyokuwa na mimi kipindi huko kijijini kwenu ulikuwa umjui hata mtu masuala ya kibeseni. Kijijini kwenu ndio wanafanya vibeseni. Kijijini kwenu ndio wanafanya vibeseni. Nimekuleta mjini unajifanya unaanza kujuana na watu, unaanza kujifanya una mashoga. Mimi mbona kwani marafiki zangu mimi hawana watoto? Mimi mbona sijai kwenda? Mbona hawajai kuniambia mambo kama hayo? Ila marafiki zako wewe ndo wanawajua kutoa watoto vibeseni, au sio? Mimi sina hii michezo. Sina kabisa hayo mambo, sina hiyo tamaduni. Huko huko hao watu mwajua kupitia mimi mjini, mimi ndo nimekuleta sasa hizi usijifanye.
yameisha, ushakataa yameisha.
Sio mimi yameisha. Tena nikwambie hivi. Usiongee tena upumbavu kwa masikio yangu. Alafu mtu akiwa na mawazo yake, acha kumletea habari za ajabu ajabu. Umesikia? Unajua niko na waza nini hapa? Wewe njoo njoo njoo. Wewe zama. Njoo kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa. Mimi sijamaliza kuongea wewe unanyanyuka, maana yake nini?
Nimejua.
Unanidharau au sio? Wenzako wanakufundisha kudanga hao. Wewe. Nenda kanichukulie maji kwanza. Afu usirudie tena kuongea vitu vya ajabu. Tunaona maisha yetu magumu, makavu, jua linawaka. Kijola, usare.